Anaitwa Mr. Mwanya, comedian kutokea nyumbani Tanzania, naye pia ametoa maoni yake kuelekea mchezo ambao ulikuwa unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1 dakika 15 bana katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Sasa Mwanya ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao amewatakia pole wale wote ambao wamepata hasara zaidi kwenye huu mchezo. Sasa kupitia IG yake ameandika, nimewaza tu sakafyuka mimi, watu wa beti, wafanyabiashara hasa wa baa, mashabiki waliosafiri kutoka mbali mno, mashabiki waliokuwa tayari wamekata tiketi zao, wafanyabiashara wa jezi za timu hizi mbili, wajasiriamali kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni siku mbaya kazini. I say poleni sana, viatu vyenu wala havinitoshi mimi. I say ni Mr. Mwanya ambaye ameweza kushare ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mechi ya leo imeweza kuahirishwa, basi hasara yake imeweza kuwapata watu wengi sana. Mimi naitwa Chris JR, naenda kusomea maoni machache juu ya kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa. Anakuambia yes, ukiwa na roho ya utu huwezi kufurahia anguko la wengine, huu si ungwana. Yeye anakuambia umesahau mabanda ya sinema. Kwambia leo ni ubaya ubwela. Sema nini? People tutakutana tu. Nakwambia ningelijua hilo nisingefanya huo umaandazi wenu jana. Nakwambia hii zambi makolo watalipia kwa kichapo kisicho na huruma. Nakwambia match ijayo kiingilio bure. Nakwambia hata mwaka 2021 mlivyogoma kucheza kisa mabadiliko ya muda masaa mawili yote hayo mngesema tu yaliyotokea pia, so hakuna jipya. Nakwambia Simba na Yanga hawajali mashabiki wao. Ni maoni machache sana juu ya issue ambayo imeweza kutokea ikimhusisha Simba Sport Club, lakini pia Young Africans ambao walitarajiwa kuingia leo kambini au walitarajiwa kuingia leo katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.